Michezo ni siku ya Ijumaa na kama ilivyo ada yetu tunakuwa na dawati la michezo na mpisha Idi Ligongo, mwanaspoti wetu, kutuarifu. Uwanjani wako kaka.
Asante sana. Naona mambo yamekuwa mengi kweli wiki hii na Baraza la Kuu la Umoja wa Mataifa, lakini sasa tuangukie kwenye michezo.
Tujiburudishe kidogo na michezo.
Haya, mtanange wenye mtikisiko katika ligi kuu ya Uingereza EPL juma hii unakutanisha timu za Chelsea na Manchester City, makocha ambao sasa ni vigogo Pep Guardiola na Thomas Tuchel ambao mbinu zao zimeleta mafanikio katika klabu zao watakutana uso kwa uso kwa mara nyingine tena. Mchezo huu ni kama marudio ya fainali ya klabu bingwa barani Ulaya kwa msimu uliopita ambapo Tuchel alimshinda mbinu Guardiola na kutoa ubingwa mwezi Mei mwaka huu. Chelsea imeanza msimu huu kwa moto mkali huku Manchester City nayo ikipita kwenye mawimbi makali na mepesi na kushindwa kusajili mshambuliaji mkali wa kuchukua nafasi ya Sergio Aguero aliyehamia Barcelona, hali ambayo inaleta wasiwasi katika klabu hiyo. Arsene Wenger anasema yupo tayari kabisa kucheza kamari ya mapendekezo ya mpango wake wa kubadilisha kalenda ya soka na kufanya mchezo huo kuwa bora. Kocha huyo wa zamani wa klabu ya Arsenal amependekeza muda mfupi wa mapumziko kwa ajili ya michezo ya kimataifa na kulifanya kombe la dunia kuchezwa kila baada ya miaka miwili. Katika mahojiano maalum na shirika la utangazaji BBC, Wenger amesema anachukua fursa hiyo kufanya mchezo wa soka kuwa bora zaidi na yupo tayari kufanya hivyo. Ameongeza kusema ratiba ya sasa haitoi mwanya mzuri na rahisi katika hali ya kisasa katika kuratibu msimu wa soka. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na FIFA, wengi wa mashabiki wameonyesha kupendelea kombe la dunia la wanaume lifanyike mara kwa mara badala ya miaka minne, japo kuwa mwitikio kutoka katika marika yote yamependelea kombe la dunia kuendelea kubaki kama ilivyo hivi sasa. Tukija hapa Marekani katika ligi ya American Football, timu ya Tampa Bay ambayo imeshinda michezo yake yote miwili ya kwanza, Jumapili itaitembelea Los Angeles Rams, timu ambayo pia haijafungwa katika michezo yote miwili katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa mkali kwelikweli. Tampa Bay ni mabingwa watetezi baada ya kushinda Super Bowl mwaka huu na imedhamiria kufanya hivyo tena katika msimu huu. Mpaka sasa timu hizo mbili zimekuwa na msimu mzuri katika ligi ya NFL. Tampa Bay yenyewe itakuwa na turufu ya kuwa na mchezaji wake mkongwe na mahiri Tom Brady ambaye mpaka sasa anaongoza kwa pasi za ushindi, tena zikiwa na takwimu za juu kuliko msimu wake wowote ule. Ligi hiyo ikiwa ndiyo kwanza imeanza majuma machache yaliyopita, imeshatoa ishara kwamba msimu huu utakuwa na ushindani mkubwa kwa kuzingatia viwango ambavyo vimeonyeshwa na karibu timu zote ambazo zinashiriki ligi hiyo mashuhuri kabisa hapa Marekani. Tukielekea sasa katika mbio za magari ni kwamba dereva kinara wa mbio hizo za magari za Formula 1 Lewis Hamilton anatarajiwa kutumia kila wasaa atakaoupata weekend hii kwa ajili ya kufukuzia ushindi wa 100 wa Formula 1 ili kupata pointi za kumfanya aongoze na kutoa ubingwa wa dunia katika mbio za Russian Grand Prix. Toka apate ushindi katika mazingira ya kushangaza katika mbio za British Grand Prix mwezi Julai, bingwa huyo wa dunia mara saba amekuwa katika wakati mgumu wa kuongeza ushindi wake ambao sasa upo wa 99 na amekuwa katika wakati mgumu wa kumfanya afikishe idadi ya ushindi 100. Lakini baada ya kunusurika katika ajali iliyomhusisha hasimu wake Max Verstappen wa timu ya Red Bull, Hamilton amekuwa na fursa nzuri ya kuweka historia kwa timu ya Mercedes katika mbio za siku ya Jumapili. Mbio hizo ambazo zinasubiriwa kwa hamu kabisa kuona je, Lewis Hamilton ataendeleza kuweka rekodi na kumpita aliyekuwa kinara wa mbio hizo Michael Schumacher, ambaye kwa kipindi kirefu rekodi yake ilikuwa haijavunjwa mpaka alipokuja kijana huyo Mwingereza Lewis Hamilton ambaye bado anaendelea kusumbua kwelikweli mbio hizo za Formula 1. Tusubiri tuone Jumapili kama je, Lewis Hamilton atafikisha ushindi wa 100 na kuelekea kuongeza ushindi wa dunia mara ya 8 na yeye kuwa kinara zaidi ya Michael Schumacher. Ni mbio hizo za magari za Formula 1. Mary Mgawe, sijui kama unaangalia hizi, maana najisikia kwamba ukiwa unaendesha Barabarani unakimbia kweli kweli.
Inaweza ikawa maneno ya watu, lakini mimi weekend hii Idi nikupashe, napika weekend hii napika. Wewe mwana michezo unaangalia nini weekend hii?
Weekend hii unajua ni kama tulivyozungumzia mchezo wa kwanza wa Chelsea na Man City. Ni mchezo ambao unausubiri sana, lakini vile vile kuelekea wiki ijayo ambayo itakuwa ni wiki ya Champions League, ligi ya mabingwa Ulaya, ni nafasi nyingine tena kuona kama Messi atafanya nini mbele ya kocha wake wa zamani Pep Guardiola kama atacheza.
Basi bila shaka hivyo ni vidondoo ambavyo bila shaka Jumatatu tutakuja nazo katika Duniani Leo. Shukrani watazamaji, tutaonana tena Jumatatu katika siku nyingine. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote nawatakieni nyote usiku mwema.